Tunalisha samaki, tunalisha ng'ombe. Tukishamaliza kufanya shughuli hizo, tunaendelea na shughuli za usafi, kufagia sehemu za nje madarasani na vyooni.
Kwa majina naitwa Salum Ahmad Bakari, ni mwanafunzi wa shule ya msingi Songambele wa darasa la saba. Mimi ni waziri wa mifugo. Hili ndo zizi letu ambayo analala yule ng'ombe, ambaye hapo tunaona kuna hivyo vyumba vinne, kila pale chumba cha kati ambacho ni sehemu ya kukamulia maziwa, na hapo ni sehemu anayojisaidia ambayo anakaa anajisaidia. Hiyo mbolea ambayo tunaichukua tunaenda kupita kutoka kwenye miti yetu hiyo hapo, na ingine tunaenda kuweka kwenye bustani.
Mradi umeonyesha matumaini makubwa kwa sababu kwenye hii programu ya Eco School, ili shule tuweze kusema kwamba zimehitimu zile hatua za Eco School na kusema imeweza kuhitimu, kuna kitu tunaita bendera ya kijani. Na kwa mwaka huu tumeweza kufanya assessment kwa shule zetu. Tulifanya assessment kwa shule 14, 15, na kati ya hizo 15 shule 12 zimefanikiwa kupata bendera ya kijani.
Shule ya msingi Luhale. Mradi wa Eco School ni mpango wa kimataifa unaotekelezwa na shule kwa kushirikiana na jamii. Lengo lake kuu ni kujenga uelewa na utamaduni wa uhifadhi wa mazingira kwa wanafunzi, jamii na jamii inayowazunguka. Shule ya msingi Luhale ilianzishwa mwaka 2011 na mwaka huu shule hii ina jumla ya wanafunzi 109 na pesa tunayopokea ya elimu bure ni 64,000. Na mwaka jana shule hii ya msingi Luhale tuliweza kuingia katika mradi wa Eco School kwa awamu ya pili huku kusini kwa mwezi wa 8 mwaka 2025 na kuwa shule mpya kwenye mradi. Mpaka sasa tumeona mafanikio mengi sana. Lengo la ziara hii, waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na wenyekiti wa vijiji, lengo kuu la kukutana hapa ni kujifunza. Sisi kama shule tumekuwa tukitekeleza mradi wa Eco School kwa muda sasa. Mradi huu unalenga kuwajengea wanafunzi na jamii uelewa na uhifadhi wa mazingira, usafi, upandaji miti, usimamizi wa taka na matumizi bora ya rasilimali. Leo hii tumekusudia kitu gani mkipate mlivyokuja? Moja kwa moja kuwashirikisha uzoefu wetu, mafanikio na changamoto tulizopitia. Pili, tumekuja kuonesha shughuli za Eco School zinazotekelezwa hapa shuleni. Shughuli hizo ni kama zifuatavyo. Moja, kuwashirikisha uzoefu wetu. Moja, uboreshaji wa mazingira ya shule na kuyatumia katika kujifunzia kwa kutumia mbinu ya IVAC. Mbili, uboreshaji wa lishe ya wanafunzi. Tatu, uandaaji wa viuatilifu vya asili. Na nne, uandaaji wa mbolea ya mboji.
Kwa jina ni Bashiru Fatih Mboneche, diwani wa kata Ndanda, lakini pia ndiye mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Masasi. Tumefanya ziara ya kuja huku, ziara ambayo ni kwa ajili ya Eco Schools. Eco Schools ni program ambayo ipo mashuleni kwa lengo ni kuangalia namna gani mazingira yanaweza kawa vizuri kwa kujifunza kwa wanafunzi, lakini pia namna gani swala la elimu pia inaweza kawa inahusiana na masuala ya mazingira bora. Ni shughuli nzuri ambazo ziko chini ya hawa wa Swiss wanatusaidia, ni namna ambavyo wanaweza kubadilisha mazingira ambayo halikuwa sio mazuri kwa sasa kufanya kuwa mazuri, lakini pia wakiangazia pia kwenye upande wa taaluma. Kwa hiyo nimesema kwamba ni safari ambayo imeweza kutusaidia kwanza kujifunza namna ya kuweza kuboresha mazingira yetu ili yaende sambamba na elimu, lakini pia watoto kuwafundisha namna ya kupenda mazingira yao, na wakati huo pia kujifunza kazi ambazo zinaweza zikaingiza kipato kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu tumeona, tumeshuhudia uvuvi, tumeshuhudia manake ufugaji wa samaki, lakini pia shughuli za kilimo sambamba na shughuli za ufugaji wa ng'ombe. Kwa hiyo naamini kabisa mtoto akitoka katika mazingira haya yapo ya kuweza kujifunza si tu akiwa shuleni, lakini pia hata akimaliza shule anaweza kujifunza namna ya kufuga samaki, namna ya kulima bustani na hata namna ya kufuga mifugo mbalimbali kama vile ng'ombe na wengineo. Asante sana.